Somo letu sasa linasema ukweli kuhusu kuokoka duniani. Ukweli kuhusu kuokoka duniani. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kuna uwezekano wa mtu kuokoka akiwa duniani? Na wengine wamekuwa na swali tofauti na hilo. Wao wanajua maana ya kuokoka, lakini swali wanaojiuliza sasa, wafanyeje wapate kuokoka? Kwenye somo hili tutajibu maswali hayo yote mawili na maswali mengine yanayohusiana na kuokoka. Kwamba je, inawezekana kuokoka mtu akiwa duniani? Jibu ni ndio kwa herufi kubwa, kwa sababu tuna ushahidi wa maandiko na tuna ushahidi wa watu wanaoishi ambao wameokoka na wana ushuhuda wakiwa hapa duniani. Kuokoka au wokovu maana yake ni kunusurishwa au kunusurika au kusalimishwa au kusalimika au kuopolewa kutoka katika maafa ambayo kwa dhahiri au kwa wazi yangeweza kumpata mtu. Kwa mfano, gari yenye abiria sita imepata ajali, abiria wawili wamekufa na abiria wanne wametoka hai. Wale wanne waliotoka hai tunasema wameokoka na ile ajali, wamesalimika na mauti, wamenusurika kufa. Au majambazi walitega mtego au wezi, lakini Mungu akamsaidia mtu huyo akapona na ule mtego wa majambazi au wawezi waliotaka kumvamia ili wampore vitu vyake. Tunasema ameokoka na hatari ya kuvamiwa na majambazi ambao wangemnyang'anya vitu vyake, ambao wangeleta maafa kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuokoka ni kunusurishwa au kusalimishwa au kuopolewa kutoka katika iwe ajali au maafa au mambo yote mabaya ambayo yangeweza kumpata mtu. Kiroho, wenye dhambi wote watatupwa motoni, na Biblia inasema asiyemwamini mwana, yaani Yesu Kristo, amekwisha kuhukumiwa. Sasa mtu anapotubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akifa hatupwi motoni, akifa na kwenda mbinguni. Kwa lugha nyingine, ameokoka na mateso ya moto wa milele kwa yeye kutubu. Ameokoka na ghadhabu ya Mungu, ameokoka na mateso ambayo yatawapata wenye dhambi. Yeye ametubu, sasa haendi motoni, anakwenda mbinguni. Ameokoka na yale mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri ya kiroho ya kuokoka, kwamba mtu ametubu, ameokoka na mateso ya moto wa milele, haende motoni. Ni hivyo tu rahisi. Na nani leo anataka kwenda motoni? Kwa hiyo shetani amefanya neno lionekane gumu, zito, lakini neno la kawaida ambalo tunalitumia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo tumwamini Bwana Yesu ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kuepuka adhabu ya moto wa milele ambayo wataipata wenye dhambi. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa kuokoka ni hapa duniani. Ndio maana Mungu akasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Hawa watu wanaozungumzwa ni wa hapa duniani, ni mimi na wewe, ni watu wa dunia hii. Biblia inasema katika Luka sura ya 1 mstari wa 77, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Wokovu unapatikana kwa mtu baada ya kutubu dhambi, kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo amua kutubu leo, pokea wokovu leo kwa kutubu dhambi zako mbele za Mungu.
Zaburi 16:3 Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Utakatifu ni hapa duniani. Hapa ndio kwenye mapito, kwenye majaribu, kwenye dhambi za kila namna. Zaidi sana shetani yuko hapa duniani. Tunatakiwa kushinda hayo yote. Ndio maana kwenye Ufunuo Yohana anasema yeye ashindaye atayarithi haya. Kwa lazima tuwe tayari kuokoka hapa duniani, tumpokee Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa Biblia imejaa neno kuokoka, neno wokovu, kudhihirisha kwamba wokovu ni hapa duniani, kuokoka ni hapa duniani. Kwa hiyo amua sasa, amua leo kuokoka. Na kuokoka ni kumwamini Yesu kwa kuwa tayari kutubu, ili tusiende motoni, ili tuepuke mateso ya moto wa milele. Ndio maana ya kuokoka hapa duniani. Kuokoka ni kurejesha uhusiano ulioharibika kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi huwa zinaharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Kwa mtu anapotubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, anarejesha uhusiano wake ulioharibika kati yake na Mungu, anasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo ukweli kuhusu kuokoka duniani, kuokoka kupo, waliokoka wapo, na wengine waliokoka wakiwa duniani sasa tunavyozungumza wako mbinguni, wameshaiacha dunia, wako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa ya kuokoka ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Wokovu ni kuacha giza na kuelekea nuru na kupata msamaha wa dhambi. Wokovu ni kuacha uovu, kuacha dhambi na kuelekea nuru, kuelekea haki, kumwelekea Kristo. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 13, tutasoma mstari wa 38 hadi 39. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 hadi 39. Biblia mahali inasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote aliyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Unaona, Biblia inasema kwa yeye, yani Yesu Kristo, tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Kwa kazi ile ya msalaba, tunapomwamini sisi wote tunahesabiwa haki katika yeye. Mwamini Yesu leo uhesabiwe haki katika yeye. Ahesabu maovu, yeye anasamehe dhambi zote, hata kama sisi ni wazinzi, ni walevi, ni wavuta sigara, hata kama dunia imetukataa, mioyo yetu inatuhukumu, tukimwendea Mungu na kumwambia Bwana nisamehe, amejaa rehema na msamaha. Anaweza kutusamehe muda huu, anaweza kutuhesabia haki. Dhambi huleta hofu, dhambi zinamtenganisha mtu na Mungu, dhambi zinasababisha Mungu asisikie na kujibu maombi yetu. Tunapotubu, wokovu huachilia msamaha, wokovu huachilia amani kwenye mioyo yetu, wokovu huachilia uzima wa milele, wokovu huachilia furaha ya ndani na upendo wa Mungu kwenye mioyo yetu. Amua sasa kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tukitaka kusamehewa na Mungu, lazima tuwe tayari kutubu dhambi zetu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Huna sababu ya kuficha, ni kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kutenda, naomba unisamehe, unirehemu, unifanye kuwa wako. Hatuendi mbele za Mungu hapa kwa kupunguza dhambi, maana kuna watu ambao wanatubu kwa kupunguza, ndio maana hawasamehewi. Tunapokuja mbele za Mungu tunatubu dhambi zote, hatufichi dhambi yoyote. Tunatubu kwa lengo la kuanza upya, kwa lengo la Mungu atusamehe. Biblia inasema katika Mithali sura ya 28 mstari ule wa 13. Mithali sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Usifiche dhambi zako. Unaweza ukafanikiwa kuwaficha wanadamu. Unaweza ukafanikiwa kuficha dhambi zako mbele ya mke wako, mbele ya mume wako, mbele ya marafiki zako, lakini huwezi kuficha dhambi mbele za Mungu. Amua kutubu leo mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu ni rehemu kwa damu yako ya thamani. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yesu alikuwa tayari kutufia msalabani ili sisi tuweze kusamehewa dhambi. Wakati tunaoishi tunatakiwa kuwa makini sana na watu wanaosema wameokoka. Maana kuna watu wamesema wameokoka lakini maisha yao hayajabadilishwa. Wamesema wameokoka, wanavaa kama watu wa dunia, bado wanafanya dhambi, bado wanafanya uzinzi na uasherati, wanakunywa pombe, wana misemo ya kidunia, wanaishi kama watu wa dunia hii. Lazima kuwa makini sana wakati huu tunaoishi. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni maisha mapya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Mtu aliyeokolewa ni nuru. Tukishaokolewa sisi ni nuru ya dunia. Lazima tubadilishwe, matendo yetu yabadilike, vaa yetu ibadilike, sehemu yetu ibadilike. Na Biblia inasema mtu akiwa rafiki wa dunia na kuwa adui wa Mungu. Lazima kujitenga na dunia. Watu wanaokwenda mbinguni ni barua, wanasomwa. Lazima ukubali kukaa kwenye kweli ya neno la Mungu. Kweli ya neno la Mungu ndiyo ambayo inaweza kutubadilisha na kutufanya kuwa safi. Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ishi maisha ya maombi. Maombi ndiyo inaweza kanyonya dunia. Maombi ndiyo inaweza kaachilia neema ya kuishi maisha ya usafi na utakatifu. Ishi maisha ya kusamehe wengine, achilia. Lakini zaidi sana, kubali moyo wako ubadilishwe, ugeuzwe. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu ni kubadilishwa fikra, kubadilishwa moyo, kubadilishwa maisha yetu ili tufanane na Kristo. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu, tunamwakilisha Kristo tukiwa kwenye dunia hii. Kwa hiyo Mungu aliyetuita ni mtakatifu, anataka tuwe na mwenendo mtakatifu katika dunia hii. Tuishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza yeye tunapoingia na kutoka. Lakini zaidi sana tuishi maisha ya kumtumikia Mungu, maisha yaliyojaa utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Sababu tukishaokolewa sisi wana wa kuasi tena, sisi ni wana wa kutii. Tujifunze kumtii Mungu, kusikiza neno lake, kwa sababu tumefanyika kuwa kondoo wa Kristo. Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu nami nawajua. Kama umeokolewa, wewe ni kondoo wa Kristo. Jifunze kuisikia sauti ya Yesu na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu akubariki sana. Kaa kwenye mapenzi ya Mungu, kaa kwenye neno hili. Wokovu ni hapa duniani. Amua kuokoka sasa. Usiishi maisha ya mkumbo, kufuata mkumbo. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hutatoa habari za marafiki zako au ambao hutaki kuokoka tunawapendezesha. Hutatoa habari za watoto wako wala za mume wako wala za mke wako. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hao ambao saizi wanakudanganya, siku ile ya mwisho hutawaona, ni wewe na Mungu. Na kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu. Simama na Mungu, amua kumpendeza Mungu. Mmoja wa kumshawishi na kumpendeza ni Mungu. Badilika sasa, mgeukie Mungu, mkimbilie Mungu. Muda ubakio si mwingi. Parapanda ya Mungu italia. Parapanda ikilia utakuwa wapi? Usiwe miongoni mwa watu ambao wataachwa wakati wa parapanda ya mwisho. Itatisha sana. Mgeukie Mungu sasa. Mungu ameonekana kwamba anasii kwa vinywa vya watumishi wake. Iamini Injili. Tubu dhambi zako, acha dhambi. Hiyo dhambi unayokumbatia, huo ni moto unakumbatia. Dhambi unayokumbatia, unaikumbatia jehanamu ya moto. Unakumbatia ghadhabu ya Mungu. Mgeukie Mungu, achana na hiyo dhambi kabisa, itupe mbali nawe kabisa. Mungu anasamehe.
Mungu anakuita muda huu katika upendo wake. Mgeukie Mungu sasa. Mungu wangu akubariki sana. Neema iwe juu yako. Tuonane katika vipindi vinavyofuata. Barikiwa sana.